Kaimu Inspekta Jenerali wa Polisi IG Gilbert Masengeli amekanusha madai kuwa walinzi wa Jaji Lawrence Mugambi wameondolewa. Ametaja madai hayo yaliyotolewa na Tume ya Huduma za Majaji JSC kuwa yenye nia mbaya.
Intimidation of the Honorable Justice Lawrence Mugambi, I would like to say that contrary to the allegation by the Judicial Service Commission yesterday that the security details assigned to the Honorable Justice Mugambi has been thrown to intimidate the judge, we wish to clarify that allegation were ill-intended. The National Police Service plays a critical role in the national security of our country. Consequently, the independent command and control of police is vested in the Inspector General.
Maafisa wawili wa ulinzi wa Jaji Mugambi waliondolewa siku chache baada ya jaji huyo kutoa uamuzi wa kumtaka Masengeli akamatwe kwa kuidharau mahakama.
The contemnor, Mr. Gilbert Masengeli, is sentenced to 6 months imprisonment. Mr. Masengeli is ordered to submit himself to the Commissioner General of Kenya Prisons to ensure that he is to be committed to a prison facility to commence serving sentence of the imprisonment imposed. In the event that he does not submit himself to the Commissioner General of Prison Service as ordered, the Cabinet Secretary for the National Interior must take all steps that are necessary and permissible in law to ensure Mr. Gilbert Masengeli is committed to prison to commence serving the sentence imposed on him.
JSC ilitaja hatua hiyo kuwa yenye nia ya kumtisha Jaji Mugambi kufuatia uamuzi wake wa kutaka Masengeli akamatwe.
Inspector General was subsequently found in contempt and sentenced on 13th of September 2024. In the wake of this ruling, a disturbing action was taken by the National Police Service over the weekend. The security detail assigned to Honorable Justice Mugambi were disarmed and withdrawn. This deliberate and punitive measure represents a direct assault on judicial independence, an affront to the rule of law, and a violation of the principles enshrined in our Constitution.
Madai ambayo yamemfanya Masengeli kujitetea vikali na kusema maafisa hao waliondolewa ili kushiriki mafunzo ya usalama wa viongozi mashuhuri na mahali pao palichukuliwa na maafisa wa ulinzi wa viongozi mashuhuri kutoka kitengo cha polisi wa idara ya mahakama.
The Inspector General is responsible for the security of all Kenyans. Their status notwithstanding, however, the Inspector General may accord additional security detail to specific persons based on the nature of assignments being undertaken by such a person and the threat levels which their responsibility may attract. Other than the President, the Deputy President, and the retired presidents, no other Kenyans are entitled by the law to be provided with personal security detail. Owing to the role of the judiciary, the National Police Service recently established the Judicial Police Unit purposely for protection of the judiciary and its officials.
Masengeli ametakiwa mara kadhaa kufika mbele ya mahakama kuelezea walipo wanaharakati watatu wanaodaiwa kukamatwa na polisi karibu mwezi mmoja uliopita. Hata hivyo, Masengeli amekaidi agizo la kufika mahakamani, hali ambayo ilimlazimu Jaji Mugambi kutoa uamuzi wa kukamatwa kwake kwa makosa ya kuidharau mahakama. Kevin Sewe, Mwanzo TV.